Siku ya leo, naomba kila mmoja awe tayari sasa tuingie kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe. Watu makini wakipata vitu, mali na vitu vya kuhifadhi ndani, wanavitunza kwa umakini mkubwa ili visipotee, visivunjike ama visichakae upesi. Na hapa wapo watu ambao wana tabia ya kununua nguo, wanaivaa kwa umakini, maana ameipenda. Anaweza kawa naamua kuivaa mara moja au mara mbili kwa mwaka, na kila kiivaa unashangaa ni kama mpya. Hao ni watunzaji. Umeshawahi kuona watu wa namna hiyo, sio? Lakini kuna mwingine akiipata nguo anaiburuza, yaani siku chache imeshachakaa, haipo kabisa. Nilipata kusikia mchungaji mmoja alisema hivi, mimi nikinunua nguo mpya hapo hapo sokoni naanza kuvaa na kurudi nyumbani. Siwezi kumtaja jina lake. Kwa vyovyote vile, utunzaji wa kitu au wa mali, watu wanatofautiana kutoka mtu mmoja hadi mwingine, si ndio? Siku ya leo kuna kitu kimoja cha thamani sana ambacho napenda tu mwambie jirani yako hivi, tunza wokovu wako ni wa thamani. Aise, kama unaweza kutunza nguo unavaa mara mbili kwa mwaka, huu wokovu unatakiwa uutunze kuliko kitu kingine chochote kile. Na kwa sababu ya muda, hebu tuanze tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21 na Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema Mathayo 1:20 mpaka 21 kwamba basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mstari wangu ni huu hapa. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Matendo ya Mitume 4:12. Matendo ya Mitume 4:12. Imeandikwa, wala hakuna wokovu katika mwingine wa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Amen. Kwa kweli, kwa muda ambao nakwenda kusoma hapa, wokovu ni jambo la msingi sana ambalo nataka nizungumzie hapa, lakini kulijua ni jambo moja, halafu sasa kuwa nao wokovu na kuutunza wokovu ni jambo lingine muhimu sana. Hebu tena mwambie jirani yako, tunza wokovu wako. Ongeza kitu, tunza wokovu wako kama unao. Ndio, kwa sababu kukutanika ibadani kumwabudu Mungu haijamaanisha kwamba wote tunao huu wokovu. Kuna mahala pengine inasema Mungu anawajua walio wake. Kwa tuwapo humu kama tunao wokovu ni haleluya, lakini kama haupo, Leo kuna nafasi nyingine ya maana ambaye hanao, nafasi ipo, mlango uko wazi kwa ajili ya kupokea wokovu wa kweli. Kisha upokea sasa, utunze. Wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Zinaweza ikawepo maana nyingine nyingi, lakini leo nataka nizungumzie maana mbili tu kwa ajili ya muda. Ni kutoka mautini kuingia uzimani. Hiyo ni maana yangu ya kwanza. Wokovu ni kutoka upotevuni au mautini kuingia uzimani. Efeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Efeso 2:1, na tunaruka tusome mstari wa 4 mpaka wa 7. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Yeyote mnayekutana barabarani anatembea hapa, si kwamba ni mzima kwa ukamilifu wake. Mtu ambaye ni mzima kwa ukamilifu ni mzima wa rohoni na wa mwilini pia. Lakini mara nyingi tunaokutana nao barabarani, masokoni, walio wengi ni wafu katika roho zao. Usinilaumu kwa chochote, ni neno la Mungu limesema tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu. Ulikuwa mfu kwa sababu ya dhambi zako, na hata kama pengine hivi sasa ikiwa hujamwamini Yesu, bado wewe ni mfu katika dhambi zako. Twaweza kukutana barabarani tukasalimiana kabisa, lakini kumbe wewe ni mfu kwa sababu ya dhambi ambazo. Kuiamini Injili, kumwamini Yesu, kutubu dhambi na kuziacha, huku ukianza kuishi mapenzi ya Mungu. Hii ni maana ya wokovu pia ya pili. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37. Matendo ya pili sura ya Matendo ya Mitume 2 mstari wa 37 hadi 41. Neno la Mungu linasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Ili swali lishike vizuri sana. Tutendeje ndugu zetu? La kwanza, walipoyasikia yakawachoma mioyoni mwao, wakamuuliza Petro na mitume wenzake, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, sikia jibu muhimu sana, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Kumbuka hili jina, mpate ondoleo la dhambi zenu, ninyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunaweza tukaishia hapo. Tubuni dhambi, kila mtu tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Matendo ya Mitume inatuambia hakuna jina lingine waliopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo. Ni la nani jamani? Jina la Yesu Kristo peke yake. Na hapa Petro anawakumbusha, anawaambia kila mmoja abatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ni jina pekee lenye uwezo wa kubadilisha mambo yaliyoharibika yakawa hai. Ni jina pekee Ukimwamini Yesu unahuishwa, unakuwa mpya sasa, unahesabiwa kwa mtu hai katika ulimwengu wa roho. Jina la Yesu. Na kwake ndipo tunapata wokovu na msamaha wa dhambi. Wahusika wa wokovu, na hapa nakwenda kwa haraka. Wahusika wa wokovu ni wakina nani? Tunazungumza kwa habari ya wokovu, kuutunza, lakini wokovu, wanaohusika na wokovu ni akina nani? Wahusika wakuu kwenye wokovu. Unaweza kuwa nao wengine wengi, lakini mimi na watu kama watatu na vitu kama vitatu hivi vinavyohusika kwenye wokovu. Moja ni Yesu Kristo mwenyewe. Huyu ni mhusika mkuu wa wokovu. Kama tulivyosoma kwenye Mathayo 1:21 anasema, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Ase, kumbe wanadamu bwana wana dhambi zao. Wanadamu wana dhambi zao. Ila alitokea Mwokozi asiye na dhambi ili awaokoe wanadamu wenye dhambi. Paulo akasema, ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa mauti? Kila nikitaka kutenda jema, baya limeshanitangulia. Ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Yesu alipokutana na wale watu waliomletea mwanamke kwamba eti amepatikana na uzinzi, wamemshtaki. Sikia sasa kisa cha wanadamu na dhambi zao. Wamemshtaki mhalifu mzinzi mwanamke. Walivyo wanafiki wakubwa sana. Mwanaume hakuwepo. Walimwacha, sijui kwa nini. Wakamleta mwanamke maskini. Wakamwambia huyu hapa amepatikana anazini, na Torati ya Musa inatuambia wanawake wa jinsi hii wapigwe mawe mpaka wafe. Je, wanaume? Sasa Yesu akawasikiliza kabisa. Ni wengi wengi kabisa. Mnafahamu watu, yani mjini ikitokea mambo ya kishabiki. Yaani nimeshuhudia mara nyingi bwana. Watu wakiwa na jambo la kuumiza, yani wanaungana sana. Hamjawahi kuona wezi Kariakoo na maeneo mengine, amekamata mwizi mmoja ameiba. Wanaojitokeza wenye ngumi zao, wenye mawe yao, wenye chupa zao, wenye fimbo zao, wenye matofali yao, hawajali wanachokupiga nacho kama wewe ni mwizi. Sasa huyu mwanamke ameitwa ni mhalifu kwa mujibu wa wale Mafarisayo. Wakampeleka, haya tumpeleke usikie. Wakamfikisha mbele ya Yesu mwanamke na hofu zote. Na hofu zote kabisa za kila namna, za kila rangi. Kama zipo rangi za hofu alikuwa nazo yule mwanamke wa siku hiyo. Mara sijui nitakufaje, nitaangukia upande upi? Maana wanaume wameshikilia silaha za kumpiga nazo huyo mzinzi. Lakini nampenda Yesu jamani, ni mwokozi wa ulimwengu kwa kweli. Alipowatazama akawajua wote ni marehemu, walishakufa, hakuna mwenye uhai ndani yake, wote ni wenye dhambi. Na kwa mujibu wa Biblia wote wamekufa. Akawaambia hivi, ambaye hajatenda dhambi, ambaye hana dhambi, na awe wa kwanza kumrushia jiwe huyu mwanamke. Mawe wanayo najua mkononi. Hatujui ya gramu ngapi ngapi, ya kilo ngapi ngapi. Lakini Yesu aichunguzaye mioyo kawaangalia wote, mmoja baada ya mwingine, wote wachafu, hawafai. Awa kwanza alipotamka hilo tamko, yeye hakuwa na shughuli nyingine zaidi. Biblia inaniambia alinama chini akaanza kuandika chini ardhini. Wale wanaume hodari kuhukumu wenye dhambi, wakati na wao wanazo marundo yale mawe waliokuwa nayo mkononi, kila mmoja bila kupenda yanaanza kumdondoka, yanageuka bila kuaga mwenzake, wanaondoka. Baadaye Yesu akajiinua akaangalia, Mshtakiwa mwanamke peke yake amesimama. Najaribu kufikiri yule mama alipokuwa naona wanaondoka na mawe yanadondoka pembeni yake, inawezekana jiwe la kwanza lilipodondoka alishtuka labda wameanza kutupa, lakini kumbe anadondoka, amehukumiwa, anaondoka. Yesu akainuka akamwambia, mama, washtaki wako wako wapi? Majibu ya mama yalikuwa mepesi sana, hajui. Na Yesu akamjibu jibu moja nzuri sana, na mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu tuliyemwamini ni Mwokozi wa ulimwengu, na kweli anasamehe, na akisamehe anasahau. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, yeye atasafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Wanadamu tunaowakosea, hata wakati mwingine ukimwomba msamaha, yaani umeenda kabisa umejuta, ukimwendea ni kana kwamba lazima anakutathmini kwanza. Yaani si mwepesi na kusema nimekusamehe. Kama atakusamehe lazima akusumbue sumbue kwanza. Nafikiri nilishasema kwenye mafundisho yangu Jumapili ya kwanza, hakuna jambo kuomba msamaha inawezekana ni jambo jepesi, lakini kilicho kigumu nimfate, nilimkosea, atanifikiriaje? Anaanza kupima pima msamaha atakavyo, ndio lugha anaweza kabisa akawa nayo, lakini akishani ataniona muovu eti. Hakuna jambo gumu sana kama kuchukua hatua kumwendea uliyemkosea akusamehe. Ataniona mwenye dhambi, ataniona mhalifu. Lakini nataka nikwambie wewe ambaye umemkosea mtu, hautakuwa na amani mpaka uondoke umuombe msamaha. Usihesabu atakusamehe hatakusamehe. Biblia niliyojifunza kwayo inaniambia ukimwendea, unanena na mtu, umemwendea, umemwomba msamaha, hajatoa kauli amekusamehe, wewe ondoka zako, umeshamaliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nakutia moyo, umemkosa mtu, usihangaike kubaki katika hiyo hali ya kumkosea mwenzio. Nenda kamwombe msamaha uyamalize. Na wewe nakushauri wewe uliyekosewa, wewe unayekosewa, kwanza hivi hivi kati yenu, kati yetu sisi, kuna ambaye hajamkosea mwenzie kweli? Ambaye yupo awe wa kwanza, tupigie makofi kama yupo. Hamna, ni wote. Ila sasa wenye neema ya kuenda kuomba msamaha ni wachache, na hapo ndipo tunaogopa. Nafikiri Luka anasema, je, atapokuwa kuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Imani ya watu imekosekana kwa sababu wanaumiza watu wala hawakumbuki kuomba msamaha. Anakanyaga tu, yani basi tu ili mradi unabaki unaumia, basi si shida kwake. Nataka nikwambie wewe ni mrithi wa ufalme wa mbinguni, hautakuwa salama endapo hautamuomba msamaha uliyemkosea. Kaombe msamaha. Maana Biblia inatuambia kama unanena nduguyo, umekuja kutoa sadaka kanisani, basi umefika mbele ya kitunga ukakumbuka unanena nduguyo, ile sadaka weka pale pale mbele ya kitunga, ondoka ufike upatane naye yule ndugu. Ukishamaliza kukutana naye, basi rudi kachukue sadaka yako pale ulipoiacha, toa sadaka. Maana hapo itakubalika mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajaribu kufikiri kwa namna gani ambavyo msamaha ni wa maana zaidi kuliko sadaka zetu. Jambo la tatu, jambo la kwanza kwa mhusika tumemtaja Yesu Kristo. Jambo la mhusika wa pili ni mwanadamu mpotevu. Ni mwanadamu mpotevu, ni mwanadamu mwenye dhambi. Wakati naendelea kujifunza, nikamkuta mwandishi mmoja aliyeandika sema, mimi ni mwenye dhambi niliyesamehewa. Kuna watu ni wepesi sana wakishaokoka wanaona kwamba ni kama vile hawajawahi kuishi kule jehanamu, yaani dhambini.
Usimchukie mlevi, mtu wa Mungu. Ni kweli wakati mwingine mmekaa wote kwenye daladala, hakujawa na usafiri wote. Sasa mmekaa jirani, ameshalewa, anapenda kuongea ongea, anapotoa zile, anapoongea sana, zile harufu nazisikia sana, kama vile mtu ambaye upo kilabuni. Jikaze wala usifanye hivi. Yaani kama anatoa harufu, hapana. Hapana, mtu wa Mungu. Muombee. Yule ni mfu. Muombee ili Mungu ampe neema ya kufufuka katika wafu. Kwa maana atubu dhambi zake alafu awe hai katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mwanadamu ni mtu muhimu sana kwenye swala zima la wokovu. Ukisoma Luka 19 mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mwana wa Adamu ni Yesu Kristo.
Amen.
Alikuja kutafuta kile kilichopotea. Wewe mwenye dhambi uliokuwa umepotea, wewe mwenye dhambi uliyesamehewa uliokuwa umepotea, wewe mwenye dhambi ambaye hujaokoka bado, Yesu alikuja kutafuta na kukuokoa wewe. Ni mwokozi wa ulimwengu, ni mwokozi wa wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mhusika wa tatu. Au jambo linalohusiana kwenye wokovu ni injili yenyewe, neno la Mungu.
Amen.
Hii ni dhana muhimu sana inayotumika kuwafanya wenye dhambi wasikie kwa habari ya dhambi zao, wamsikie Yesu kupitia neno la Mungu.
Amen.
Halafu mwisho wa siku sasa, wakishaiamini ile neno, wakishaiamini injili, wakaja kutubu, wanasamehewa na wanakuwa wanadamu hai kuanzia rohoni na nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zakayo alikuwa afisa wa TRA. No, sio TRA by. Nataka TRA. Ilikuwa ni TRA ya kule. TRA maana T inamaanisha Tanzania. Ni hivi, alikuwa ni mtoza ushuru wa serikali ya Kirumi. Sina hakika kwamba maafisa wa TRA Tanzania nao walikuwa aina hii ya Zakayo. Zakayo alipopata ugeni wa Yesu, kwanza tunaambiwa kwamba alipofika nyumbani akaandaa chakula, wakala, wakafurahi vizuri kabisa. Na jamaa alikuwa na furaha sana kwenye ile sherehe pale nyumbani. Lakini Yesu furaha yake akasema, wokovu umeingia katika nyumba hii siku ya leo. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yaani kwa mazungumzo yale hatuoni mahala popote ambapo Yesu anamwambia Zakayo, njoo utubu dhambi zako. Ila Zakayo mwenyewe, kwa sababu nuru ya ulimwengu imefika nyumbani kwake, Bwana wa uzima amefika nyumbani kwake, Zakayo akaanza kujisema mimi, sema mimi wale wote niliowanyang'anya mali zao nitawalipa mara nne, nitawarejeshea mali zao. Aha, kumbe alikuwa mwizi, alikuwa mla rushwa. Lakini kwa sababu Yesu amefika, kabla hajataja rushwa yake, hajataja aliyowanyang'anya yeye mwenyewe. Nataka nikwambie, Injili inapokuja inaeleza habari zako hata kabla hujazieleza. Ukizisikia sasa, uamini, uokolewe na Yesu Kristo. Yeye ndiye Mwokozi kuja leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu ni agent, ni muhimu sana kwenye swala zima la wokovu. Nizungumzie juu ya umuhimu wa wokovu. Umuhimu wa wokovu. Moja, kupitia wokovu tulioletewa na Yesu Kristo, dhambi zetu tunapoamini zinaondolewa. Kuondolewa dhambi.
Amen.
Dhambi.
Ni mzigo wa watu wa Mungu. Mtu unaweza kukutana naye barabarani anatembea, hana furaha, hana amani. Kwa sababu gani? Mzigo wa dhambi ambao umemlemea ndani mwake, mzigo wa dhambi. Anatembea barabarani, anaongea mwenyewe, aliyowaumiza, aliyowakosea, aliyowafanyia vibaya, yaani hana amani, hana utulivu moyoni mwake. Kupitia wokovu, haya masononeko na shida zote ambazo unazipitia mtu wa Mungu zinaondoka kwa kumwamini Yesu, kwa kuiamini Injili. Warumi sura ya 5 mstari wa 10 anasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, tulipofarakanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Haleluya! Ndio, yeye ndiye mwenye uwezo wa kukuondolea dhambi. Ewe mwanadamu, usiishi katika hali ya umarehemu wa kiroho. Alikuja ili atupatanishe na Mungu. Muhimu wa kwanza. Jambo la pili, kwa kuokolewa naye, kwa kuzitubu dhambi na kusamehewa, tunakuwa tumeokolewa na hukumu ijayo ya jehanamu ambayo itawahusu shetani na wale wote walioikataa Injili. Pale Warumi 1:16 Paulo anasema sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Sasa yeyote ambaye ameokolewa ameepushwa na ghadhabu ya Mungu ijayo, yani jehanamu. Isaya sura ya 24 mstari wa 3. Isaya 24 mstari wa 3 mpaka wa 6. Dunia hii itafanywa tupu kabisa